الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunarejea insha Allah darsa ya Riyadhu Salihina katika wiki iliyopita, ambapo kwa bahati mbaya chombo cha kurekodia hakikufanya kazi vizuri siku hiyo. Kwa hivyo narejea darsa iliyopita, namaliza mlango wa mwisho au hadithi ya mwisho kwanza, yani hadithi ya tano. Alkhamis an Abi Umama Sudai ibn Ajlan Al-Bahili. Tunapokea hadithi kutoka kwa Abi Umama Sudai ibn Ajlan Al-Bahili radhiyallahu anhu qala, ambaye amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yakhutubu fi hajjati alwada, fi hajjati alwida. Anasema nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anatoa khutba katika hija yake ya mwisho ya kuaga. Na hajjatul wada'i akhiru hajjatin hajjaha an-nabi, ni hija ya mwisho ambayo amehiji mtume, na si kwa kuwa amehiji hija nyingine mtume, hija ya mtume ni hiyo hiyo moja, na imeitwa kwa jina hilo. Walwidai ismu masdari min at-tawdi', na neno wadaa ni ismu masdar, ni jina ambalo limetimbuka kutokana na neno tawdi', kuaga. Wasumiyat bidhalik, na hija hiyo imeitwa kwa jina hili la kuaga, liannahu sallallahu alayhi wasallama wadda'a an-nasa fiha, kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliwaaga watu katika hija hiyo kwa kuwaambia ya kwamba huenda mwakani nisisimame tena pahali hapa. Maneno hayo waliyafahamu vizuri masahaba kwamba mtume anaaga. Hata baadhi yao walimwambia kutokana na mawaidha siku hiyo, kaannaha mau'izatan muwadda, leo tunaona kama kwamba mawaidha haya ya kuaga. Ikiwa ni hivyo, faausina ya Rasulullah, Basi tuusie leo mausio yako ya mwisho. Kwa hivyo hija hii imepewa jina hilo kwa sababu ya kwamba Mtume aliwaaga watu katika hija hiyo. Sasa amemsikia Mtume katika hija hiyo, faqala, katika hotuba yake akasema Mtume maneno mengi sana, lakini yeye anasema anayataja yaliyohusiana na mlango huu. Ittaqullaha, kwa sababu taqwa, mcheni Mwenyezi Mungu. Wasallu khamsakum, na musali vipindi vyenu vitano, swala za fardhi. Wasumu shaharakum, na mfunge mwezi wenu wa Ramadhani unapokuja. Waaddu zakata amwalikum, na mutekeleze usafi wa mali zenu kwa kutolea haki yake. Na pia waatiu umaraakum, na muwatii viongozi wenu watakaokuwa ni Waislamu wenzenu ambao hawakuamrishini maovu, lazima muwatii. Wala ucha Mungu wa mtu hautotimia mpaka awe anamtii kiongozi wake aliye juu yake. Kiongozi huyo hata kama atakuwa ni mwalimu wa chuoni, ana madaraka ya kwamba yeye ni mwalimu, atiiwe. Hata kama atakuwa ni imamu wa msikitini, madaraka yake ni kuswalisha, atiiwe. Iwe hakuna anayethubutu kurukuu kabla yake, wala kusujudu kabla yake, wala kwenda kwenye itidali kabla yake, na hakuna mwingine anayethubutu kunyanyua sauti isipokuwa sauti iwe ya mmoja tu. Yeye pia imamu ni kiongozi. Na wale watawala wenye madaraka ya kutawalia raia, kama watakuwa ni Waislamu ambao hawaamrishi mambo maovu, wako juu ya haki ya Mwenyezi Mungu katika Uislamu, sheria lazima watiiwe. Lakini pale tu walipokuwa hawaamrishi maovu. Ama wakiamrisha maovu, kuna kauli ya Mtume isemayo la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe yoyote katika jambo la kumwasi muumbaji. Kiumbe yoyote. Mkifanya hivyo, Mtume anasema tadkhulu, nachukua dhamana kwamba mtaingia jannata rabbikum, katika pepo ya Mola wenu. Hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imamu Tirmidhi fi akhiri kitabi salati, katika mwisho wa kitabu sala. Waqala, na baada ya kuitaja hadithi hii Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun, ni hadithi nzuri na tena pia ni sahihi. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii anna iltizama hadhihi al-a'mali min taqwa Allah azza wa jalla, ya kwamba kujilazimisha muislamu kuyatenda haya yaliyotajwa katika hadithi hii ni katika jumla ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa anna taqwa Allah ta'ala, na kwamba hili jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu tariqul jannati, ndiyo njia ya kuelekea peponi. Wa shartu dukhuliha, na ni sharti ya kuingia peponi. Hawezi kuingia peponi mtu mpaka afungamane na mambo haya ya ucha Mungu. Na pia hadithi inafidisha walistiqamatu fi dunya, na kusimama imara muislamu kuyatekeleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, imekuwa sababu najati, ndiyo sababu peke yake ya kuokoka fil akhirati, huko akhira. Na katika hadithi hii inapatikana faida kwamba wujubu ta'ati alwulati walhukam, kuna wajibu kwa muislamu kuwatii watawala na mahakimu. Wa shartu ta'atihim, lakini sharti ya kuwatii hao an la ya'muru bima fihi ma'asiyati llahi azza wa jalla, ni kwamba wasije wakamwamrisha mtu mambo ambayo ndani yake mna kumwasi Mwenyezi Mungu mtukufu. Wakileta mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, la taa, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe yoyote katika jambo la kumwasi Muumba. Na iliposemwa na Mtume kiumbe yoyote, limakhluqin hakadha bitanwin, ay ayi makhluqin, yoyote kiumbe, si kiumbe maalum, yoyote. Ina maana hapo hata kama wale waliosababisha kuja yeye duniani, madhali watakuwa wanamuamrisha mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna ruksa ya kumtii hata baba na mama. Kweli kabisa, Mwenyezi Mungu ameamua, amehukumu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya kwamba nyinyi msimwabudie mwingine ila yeye, wa bil walidaini ihsana, na kwamba wazazi wawili lazima wafanyie wema. Lakini katika aya nyingine, wa in jahadaka, wazazi wawili hawa watakapokulazimisha wewe, litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, ya kwamba unishirikishe mimi muumba katika jambo ambalo wewe haijakufikia ilmu kwamba ni ibada hiyo. Hapa fala tuti'huma, baba na mama usiwatii. Lililobaki kwa wao, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, shirikiana nao bado katika maisha ya kidunia kuwafanyia wema. Ukimuona hana nguo mvalishe, ukimuona analala na njaa mlishe, ukiona pahala pake pa kuweka ubavu ni pahala ambapo duni kabisa mtengenezee kama uwezo nao. Alimradi fasahibhuma fi dunya ma'ruf. Wakikufukuza kwamba lazima ufate mila zao, ndani yake mna shirki, wattabi' sabila man anaba ilayya, ondoka, fuata njia ya yule ambaye ameelekea kwangu mimi. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi ndio marejeo yenu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, nami nitakupeni habari kwa yote mliokuwa mkiyafanya. Na hii ndiyo hakika ambayo Waislamu lazima waielewe wanapokuwa watawala katika sehemu yoyote, hata kama mtawala nyumbani kwake mtu yeye ni mume, mume ana amri ya utawala na nyumba, asije akataka kutiiwa katika mambo ya kumwasi muumba, akadhani kwamba yeye ndiyo mwenye amri, anaweza kumpa amri mkewe avue buibui atembee naye njiani. Hii ni amri ya kumwasi muumba, hapa hakuna nafasi ya kutiiwa mume. Asije akasema maneno kwamba wewe ni umenizawiji nimekuzawiji, kwamba anataka kwenda naye densini, anataka kwenda naye hoteli ya midnight labda, anamwambia ushamba wako umetoka nao huko huko, hapa kwangu mimi tutakwenda barabarani ukiwa huna buibui. Hii amri mwanamke hawezi kuitii. Huo ni mfano tu. Waislamu waelewe huu utawala, walipowekwa watawala, na utawala ni utawala, hata mtu nyumbani kwake ni mtawala. Mtume anasema kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa kutokana na kile ambacho anakichunga. Alimamu ra'in, imamu wa msikitini rai, mchungaji, mwalimu wa chuoni mchungaji, mke ni mchungaji wa mali ya mumewe na wanawe pia nyumbani, mtumishi anaofanya kazi ameajiriwa pahala, naye pia ni mchungaji wa ile nyadhifa aliyopewa. Atakwenda kuulizwa atafanya vipi kazi ya watu ambapo yeye analipwa pahala. Waelewe sana Waislamu nafasi hii, wasikaitumia vibaya. Ni kweli kabisa amelazimishwa aliyoko chini lazima amtii aliyoko juu yake, lakini kwa sharti iwe hamuamrishi mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Jambo hili wamelijua kwa uhakika makhalifa na masahaba wa Mtume, haki ya kutiiwa wakiwa ni viongozi waliijua vizuri sana, Na ndiyo maana miongoni mwao makhalifa kama Amirul Mu'minina Sayyiduna Umar ibn Khattab, katika khutba yake ya mwanzo anapanda juu ya mimbar baada ya kubaiwa, kuchaguliwa, kukubaliwa na Waislamu kwamba yeye ni Amirul Mu'minin. Khutba yake ilikuwa ni fupi sana, kisha akasema, nitamshukuru Mwenyezi Mungu sana iwapo nitakuwa na watu chini yangu ambao pale nitakapotengeneza sawasawa amri za Mwenyezi Mungu watakuwa wakinisaidia, na wakati nitapokwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu watanikamata kanzu yangu, wanaambie kwamba unakosea. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alisimamishwa siku moja njiani na mtu mzima kikongwe, si mwingine isipokuwa ni Bibi Khawla binti Thalaba ibn Malik. Khawla huyu imeteremka sura ya Qur'ani kuhusu mashtaka yake alipokwenda kwa Mtume kumshtaki mumewe Bwana Aus ibn Samit. Kesi yake aliyokuwa nayo kwa Mtume ni kwamba mumewe amemwambia kwamba ninakuona wewe sawasawa na mgongo wa mama yangu. Halafu Aus ibn Samit akajirudi kwenye moyo wake akamwambia, yamekwisha yale nilisema tu, sasa nakuhitaji vile vile. Bibi Khawla lile jambo limemkaa moyoni sana. Alipokwenda kwa Mtume kutafuta ufumbuzi, Mtume anamwambia Bibi Khawla, qad harumti alayhi, umekwisha haramika wewe juu yake. Sielewi hukumu nyingine, sijateremshiwa sheria bado, lakini wewe kama kakutamkia hivyo mumewe umekwisha haramika. Na wanawake huko nyuma walikuwa ni viumbe ambavyo viko duni sana mbele ya wanaume. Wanaume wanaona wanawake ni kitu cha kutumia tu. Ni Uislamu, ni Qur'ani iliyokuja kumkomboa mwanamke katika idhlali zote hizi. Bibi Khawla wakati anasikitika kwa Mtume, inna li minhu auladan, lakini ya Rasulullah nitaharamika vipi? Yeye alikuja kunioa mimi nikiwa mtoto mdogo sana napendeza. Leo hii nitafika umri huu na nina watoto wake wengi, wengine wadogo wadogo, unaniambia nimeharamika? Na akiharamika ina maana kwamba yule Aus ibn Samit anaweza kakaa naye bila kumwacha, anadhulumika, anateseka, haki ya mke na mume haipati sana, na wala hawezi kuja mtu mwingine kumuoa. Anamwambia ya Rasulullah, inna li minhu aulada, lakini mimi nina wanawe nimezaa naye. In damamtuhum ilayhi da'u, ikiwa nitamwachia aondoke naye yeye hawezi kuwalea Aus ibn Samit. Watapotoka, mlezi ni mama. Wa in damamtuhum ilayya ja'u, na nikiwadhibiti kwangu mimi watakufa na njaa. Mwanamke mno kizee hapa nilipo, sinazo sababu za uchumi mimi, watakufa na njaa. Mtume kashikilia pale pale, anamwambia kwamba sielewi vingine isipokuwa umeharamika. Aliposhindwa Bibi Khawla kupata jawabu kwa Mtume, alimwambia ya Rasulullah, innani ila Allahi ashku, mimi basi kwa Mwenyezi Mungu ndo ninashitaki. Mwenyezi Mungu akaijibu kesi kwa kuteremsha sura nzima inaitwa Suratul Mujadila au Almujadala, sura ya majadiliano baina ya Mtume wa Mungu na Bibi Khawla, yenye aya 22 ambayo hakuna hata aya moja ndani yake ikawa hamna ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu la Allah katika sura hiyo. Na kitendo kama hicho hakipo katika Qur'ani nzima. Hakuna sura ambayo kila aya yake mna ismu Allah isipokuwa sura Mujadala, kwa sababu kesi ilikuwa kubwa sana hii, nyumba ya waumini wawili za kuvunjika. Basi siku moja Bibi Khawla kishakuwa mtu mzima sana, alipita Saidina Umar akiwa kapatana na baadhi ya masahaba njiani. Bibi Khawla akamsimamisha Saidina Umar akamwambia, qad kunta qabla alislami Umaira, Ulikuwa kabla ya Uislamu kiomari, fikra zako ndogo, umewahi kuabudia Mungu wa tende. Wasirta fil islami Umar, na halafu ukageuka badala ya kiumari, ulipokuja kwa Uislamu ukawa Umar, na sasa wewe unaitwa amirul lilmuminin, ni kiongozi wa Uislamu. Saidna Umar anamjibu naam, yote hayo kweli kabisa. Baadhi ya masahaba walikuwa wanaona taabu bibi kikongwe kumsemesha amiri lmuminina katika hali ile. Saidna Umar amekuwa mnyonge, anasia. Akisha ile bibi akamwambia fattaqillaha ya Umar, basi mche Mwenyezi Mungu. Saidna Umar aitikia. Baadhi ya masahaba mwisho walimwambia Saidna Umar, twende zetu na safari zetu, mwachie mtu mzima huyu. Akasema kutwa kishakuwa yake baraka nini huyu mbali kwa mbali sasa hivi. Saidna Umar akawajibu akawaambia, huyu mwanamke laiti kama ingelikuwa atasema na mimi kutwa nzima, mimi nitabaki kumsikiliza, isipokuwa nisikie muadhini ana adhini kwa ajili ya sala fardhi, mimi nitamwacha nitasali kwanza, kisha nitarejea nisikilize mpaka amalize kujua. Kwa nini? Kwa sababu huyu amesikilizwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nani Umar? Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, amesikia Mwenyezi Mungu neno la bibi ambaye alikuwa akishindana na wewe mtume kuhusu kesi ya mumewe au kesi zake. Watashtaki ila Allahi, na mwisho anapeleka mashtaka kwa Mwenyezi Mungu aliposhindwa kupata ufumbuzi kwako Muhammad. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu namna mnavyojibishana. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemsikia huyu, basi mimi Umar ndo kabisa lazima nimsikilize. Kisha akawaambia masahaba, neno alonambia Kaula linanifurahisha mno mimi kuambiwa ittaqillah kuliko kuja kusifiwa Omar ni mcha Mungu sana, Omar ni mwadilifu sana. Hayo maneno pengine kama yatakuwa sio, nimeshaangamia. Yakiwa ndio vyema, ikiwa ni kweli basi vyema, alhamdulillah. Je, kama yatakuwa sio, halafu kunipandisha vichwa nijione kwamba chukua walii cha mcha Mungu, ni afadhali mtu kukwambia mnafiki, huenda ikakutengeneza ile, huenda ukajiuliza wapi hasa walipopaona hawa, mimi bado sikupatengeneza, unapania zaidi. Walijiona wanafiki nafsi yao bila kuambiwa. Kina Handhala masahaba Mtume anakwenda nani kwa sababu mwenziwe anamwambia, unajua wewe nafaka Handhala, anajiona mnafiki Handhala, yani yeye mwenyewe anasema kwamba najiona mnafiki. Kwa nini? Anasema tunapokuwa mbele ya Mtume tunakuwa tunasikiliza tunayoambiwa pale, tunajiona kama kwamba tushafahamu, lakini tukitoka pale tunaanza kulegeza nati zetu za imani, tunacheza na wanawake majumbani, tunafurahia na watoto, tunasahau, na mbele ya Mtume tukitoka machozi sisi. Anapozwa moyo na masahaba wenziwe, basi ndio hivyo hivyo tunapokuwa bwana, binadamu ni dhaifu sana, na kidogo kidogo tutafika. Kwa hivyo Saidna Umar anawaambia masahaba, la khaira fikum in lam taquluha, hakutakuwa na kheri kwenu nyinyi mnaokutawalieni ikiwa hamkulisema neno hilo kunambia mimi mche Mwenyezi Mungu. Na wakati nyinyi mmenambia mimi Amiri lmuminina ni mche Mwenyezi Mungu, wala khaira fina in lam naqbalha, na wala hakutakuwa na kheri kwetu sisi kama hatukulikubali neno hilo. Sisi tukubali kwamba naam, Mwenyezi Mungu tumche kweli kweli. Akawakunja kasi masahaba waliokuwa wamehamaki, akawaambia bado hamjaufahamu Uislamu vizuri, hichi cheo cha uamiri cha mkukifahamu bado. Pengine huyu mwanamke ameziona kasoro zangu, ikiwa anazijua au anazifikiria, basi mimi nimefurahi kuambiwa ni mche Mwenyezi Mungu.
Hapo ndipo viongozi watakapotiiwa, watakapokuwa wacha Mungu. Na kwenye aya ya Qur'ani Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu aliposema wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na mtiini Mwenyezi Mungu, mumtii na mjumbe wa Mungu, na halafu vile vile wale wenye amri ya utawala juu katika jiji, minkum, miongoni mwenu waislamu wenzenu. Utaona pana ibra pale katika balagha kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini katika kumtii Mwenyezi Mungu ikawa waatiu, kuna tamko la waatiu Allah, na katika kumtii mtume wa Mungu kuna waatiu rasula, lakini katika wa ulil amri hakuna waatiu ulil amri minkum. Imeondoshwa atiu pale kwa sababu huenda ulil amri akawa anafanya mambo maovu, pale imeondoshwa. Inabakishwa kumtii pale atapokaa katika haki tu. Anapoondoka kwenye haki hakuna nafasi ya kumtii kabisa abadan. Walikuweko kina Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, wakawa hawapati usingizi, nao ni maamiri almu'minina, zama zake yeye ni mtawala tena watawala Waislamu, lakini hapati usingizi mpaka afirigise watu kuwaua. Hatari kwelikweli ilikuwa wakati huo. Waislamu wote wamefyata vinywa vyao, wanaogopa. Anamwita mtu atakumpa ukadhi mathalan, anasoma Qur'ani Hajjaji, na alikuwa hafidh Qur'ani mzuri sana, akisha anamwambia nyuma ya aya hii hapa ilipofika, anamsomea aya moja Qur'ani, anamwambia nyuma yake kuna nini? Jambo hilo tabana kwa ni gumu, kwa ghafla mtu taabu, kama mtu si hafidh taabu kabisa. Akishindwa pale kuiagua aya ile nyuma kuna nini, kichwa chake kinakwenda maskini kule, anauawa. Hata ikafika siku moja akawa anataka kumweka kadhi, akaisoma aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimziba siku ile macho yake na moyo wake. Akaisoma aya ya Qur'ani ambayo inampa yeye sifa, lakini kumbe nyuma yake kuna maneno kidogo yatakuwa yamemshtua. Akamwambia kadhi, nyuma aya hii kuna aya gani? Akamwambia, maanake alimsomea aya amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah. Maana hapa atakujibu yeye. Au namuonaje yule ambaye mnyenyekevu usiku wa manane anaamka sajidan wa qa'iman, anasujudu na kusimama huku anaogopa akhira. Unasemaje? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanaweza kulingana wanaojua na wasiojua? Akamwambia nyuma aya hii kuna aya gani? Huyu alipambana na mtu hafidhi mwenziwe, akamwambia nyuma yake kuna aya inasema tamattaa bikufrika qalilan innaka min ashabin nar, starehe na kufuru zako kwa muda mdogo tu, wewe ni katika mtu wa motoni. Hajjaji bin Yusuf akamwambia hukukosea wewe. Ikafunguliwa misahafu ikaambiwa kweli nyuma yake kuna aya ile. Siku hiyo kidogo alitetemeka, alipunguza kasi ya kuua. Huyu anafika wakati anawasalisha watu kalewa chopi, anaingia siku moja kwa sala alfajiri, anawasalisha watu rakaa 4. Tafanyaje? Askari wake wamejaa msikitini mle ndani, hathubutu mtu kwamba baada ya rakaa 2 akaikitako pale asimpate imamu juu, hathubutu, atauawa. Baada ya kumalizika rakaa 4, anawauliza maamuma, mnasemaje waungwana, mmechoka? Mkaongezeke zaidi kidogo. Na huku akiwa macho yake hayakumbuki, kalewa kweli. Je, mmechoka au kuongezeni kidogo? Watu kimya. Lakini walikuwa wakitokezea watu tena vizee, wanamwambia ya Hajjaj bin Yusuf ittaqillah, nitakuua. Anamwambia niue, anawaua watu. Lakini watu wengine wakimwambia, na mtu kunyanyua mdomo wake akamjibu kiongozi muovu, imekuwa jihadi yake ni kubwa mno.
Kalimatu haqqin inda sultanin jair, neno la haki kumjibu mfalme mwovu ni katika jihadi iliyokuwa haina mfano, afdalu jihad. Hadithi hii imekusanya mambo yenye kumtia mtu peponi, likiwemo ndani yake jambo la kuwatii viongozi. Lakini minkum, miongoni mwenu, kwa maana watapokuwa wanakuamrisheni mema ya Uislamu, ama wanapokwenda kinyume na mema hayo, nafasi ya kumtii hakuna abadan. Yoyote awaye, hata kama atakuwa ni baba na mama alomzaa mtu, hakuna nafasi ya kumtii kiongozi mwovu ndani ya Uislamu. Inabidi arekebishwe tu, aambiwe tu. Wameambiwa maamiri almu'minina basi, na wanasema la khair, asanteni sana kunaambia hivyo, hakuna jeuri. La khaira fikum illa mtaquluha, neno hilo la kunaambia mie mcha Mungu niwe, haitokuwa kheri kwenu kama hamkulisema, lazima mliseme hilo. Na sisi tuliotawala, la wala khaira fina illa mnaqbalha, hakutakuwa na kheri kwetu sisi kama hatujalikubali jambo hili, lazima tulikubali. Kisha baada ya kumaliza babu taqwa, tunaingia mlango wa 7 katika kitabu Riyadhu Salihina, babu lyaqin watawakkul, mlango utakaotufundisha yakini ya mambo na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Babu al-yaqin. Ukitoka katika mlango wa uchamungu, sasa tunaingia kwenye grade ya yaqini, daraja nyingine hiyo, daraja ambayo haitaki mchezo hiyo. Hapo ndo penye kwa ukweli hapo. Yaqini. Yaqini ndo nini? Yaqini ni kuthibitisha mtu kitu ambacho anakiamini, isijekuwa katamka kimo moyoni, lakini hajakithibitisha kama vile kilivyo. Mfano wa uyakinifu, anaambiwa Muislamu, ukifanya mazuri utapata mazuri hapa duniani na akhera vile vile. Ikiwa ana yakini na amri za Mwenyezi Mungu na Mtume, moja kwa moja atakuwa anafanya mazuri ili apate yale mema. Ukifanya mabaya utapata mabaya hapa duniani na akhera vile vile. Mwenye kuyakinisha amri za Mwenyezi Mungu na Mtume huwa hawezi kujitosa katika kupata mabaya, atayakimbia. Hiyo ndiyo yakini hiyo. Na yakini si kitu ambacho mtu atajisifia mdomoni au kudhani kaitakidi ikawa ndo na yakini, bado hajapata yakini. Anaweza mtu kutamka shahada, anaweza kuyaamini mambo yaliyoko akhira, kufufuliwa kuko, moto upo, pepo ipo, lakini akawa hana yakini na habari ile kutokana na matendo anayotenda kila siku, hana yakini nayo. Kwani mwenye yakini ya spidi ile inayokuja ya gari hivi sasa, siwahi kupita barabarani nikakata njia, isipokuwa kama itanisukuma, kama sikuwa kilema kibaya sana nitakupiga mbalini. Atakaa kando mtu mpaka gari ipite kwanza, ana yakini. Na yule ambaye hajui kuogolea baharini ataipita bahari kando kando sana, na yeye ana yakini kwamba akitumbukia mle yeye anakunywa maji na anakufa. Ile ndio yakini. Yakini ni kukiona kitu vile kilivyo, ukubwa wake, urefu wake, hatari zake, unaihakikisha kwamba hii inaua. Na bila ya yakini unaweza kukitazama kitu lakini hukitizami kwa mtazamo wa sura yake ilivyo. Mathalan, aeropleni imepita juu yetu masafa ya maelfu kwa maelfu ya futi usawa wa bahari. Chombo kile wakati kiko angani utakiona ukubwa wake labda kama kasi rekodi ndogo, na pengine huioni kama usiku, unaona taa tu inawaka basi, chombo kabisa ukiona. Ule sio uoni wa yakini. Ngojea nyangarika lile litakapotua ardhini, utastaajabu kwamba chombo kile nimekiona kiko angani vile, Kumbe ndani yake mna abiria anafika mpaka 400, na sio abiria tu, na mizigo yao tani kwa tani, motukari zimo humo na nini na nini na nini. Sasa pale unapokiona kitu ukubwa wake na hali yake, nakuwa unakiona kwa yakini. Huu mlango unatusukuma kutupeleka kutufikisha katika kuwa na yakini na mambo aliyozungumza Mwenyezi Mungu na Mtume. Asitosheke mtu kwamba kaamini tu kakubali tu, bali anatakiwa awe na yakini na jambo alilolikubali. Hapo ndipo imani yake itampatia manufaa. Imani iliyokuwa haina yakini huenda ikavunjika wakati wowote ule, ikawa zero, ikaondoka yote. Babu yakini, mlango huu unafundisha kuwa na yakini. Watawakuli umewekwa pamoja na kumtegemea Mungu. Hivi vitu vinakwenda sambamba hivi. Maana kumtegemea Mungu, hawezi kumtegemea Mungu alikuwa hana yakini. Anaoweza kumtegemea Mungu moja kwa moja anatakiwa mtu mwenye imani ambaye ana yakini, uwezo wa Mwenyezi Mungu ameusomea barabara, maarifatullahi anayo mazuri sana kwenye moyo wake, yale majina ya Mwenyezi Mungu yaliyo mashuhuri 99 ameyahifadhi, na kila jina moja analielewa maana yake. Si kama anaimba nyimbo tu, akisema Al-Hafiz anamjua Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhifadhi hasa. Anaposema Al-Qabid anamjua Mwenyezi Mungu anayo sifa ya kuzuia. Al-Basit na anamjua Mwenyezi Mungu ana sifa ya kukunjua, akampa. Ar-Razik anapomtaja Mwenyezi Mungu kwa sifa ya kuruzuku, huyu mwenye kumtegemea kama atakuwa na yakini sifa ile ababaiki. Lakini mwimbaji wa nyimbo tu Al-Qabid Al-Basit Al-Basit, anaweza kuwa anayatamka yale anayaamini, lakini asiyayakinishe yale. Na mara utasikia binadamu anakaa kitako na wenziwe wanazungumzia kuhusu tatizo la ongezeko la watu duniani. Hakuna yakini katika sifa ya Mwenyezi Mungu, mojawapo miongoni mwa sifa zake kwamba yeye Ar-Razik dhul quwwati al-matin. Mwenye yakini ya sifa ile hawezi kukaa kitako kupanga kuhusu habari ya problem la ongezeko la watu. Atakaa kitako azungumzie, kwani tumemkosea nini Mwenyezi Mungu sisi mpaka tukawa tunaishi hivi? Kwa sababu uyakinifu unasema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Hii ni yakini ya mambo. Hakuwa Mola wako ni mwenye kuwaangamiza watu wa mji au watu wa miji na hali ya kuwa wakazi wake ni wenye kutenda mema. Ikiwa tunaangamia, ina maana hatufanyi mazuri. Sasa tuzungumzie mambo yaliyokuwa katika ubinadamu. Sisi kwetu tumetakiwa tufanye kadha kadha kadha, lakini badili yake atakaa kitako mtu azungumzie katika mambo ya kazi za Mwenyezi Mungu za kuruzuku sasa, ili wahifadhi riziki ya sawasawa. Tuzungumzie ongezeko la watu na mbinu za kupita. Sasa itabidi mbinu zenyewe zende mambo machafu machafu, peleka mipira, watu wakitaka kustarehea wastarehee mipira. Mipira ile inazidisha kupeleka balaa duniani ya mambo ya fiski, kusomesha elimu za ngono maskulini. Matokeo yake anafika kukamatwa mtoto mdogo mwanamwali skulini, ndani ya exercise buku lake mna kondomu. Amini au usiamini, ishapatikana Unguja hiyo kondomu iko katika buku la exercise la mtoto mwanamwali. Isifike vipi steji hiyo? Na yale masomo imekuwa ni subject lesson, anapewa mtu kukosa habari ya mambo ya ngono. Mambo yale ilikuwa watu kacha kwa watu wazima wanapewa kwa siri huko na masomo yao. Kuna mambo ya kawaida ya kimila ndani yake mnakustahiana. Unakwenda kuweka subject skuli, unafundisha waziwazi mambo kama yale. Matokeo yake usiokastaajabu taifa lako kufika pahala likawa huliwezi, limekushinda. Na mwanzo wake ndio linaanza hapo, kukamatwa mtoto wa skuli na kondomu mwanamwali. Yaani ni kondomu mwanamwali.
Ina maana ya kwamba sasa mambo yameshaharibika. Basi mwenye yakini na aya za Qur'ani inabidi ende kwa mujibu wa aya zilivyo, atakuwa anajikosoa yeye na sio kumkosoa Mungu. Mungu hajaharibu bado, bali Mungu ameweka ongezeko la watu ni moja katika neema zake, ananeemesha hivyo. Nabii Nuh anasema qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, mkileta istighfari Mola wenu atakuleteni mvua midrara, wa yumdidukum biamwali, na atakuongezeni neema ya mali nyingi, wa banin, na watoto wengi mtazaa. Binafsi ya kule kuzaa sana ni moja katika neema ya Mwenyezi Mungu, itakwenda kwenda mpaka binadamu aone kwamba ni balaa kwa maovu yake alionayo. Huu ni mlango tunakwenda nao muhimu sana sasa, mlango ya uyakinifu. Mlango huu ukishasomwa unaweza Muislamu ukajipekecha ukakaa kitako kujiuliza, yakini yangu mimi iko katika temperature gani? Hivyo mimi nina yakini na Mwenyezi Mungu mie, na halafu ninaweza kuwa na tamaa mie akhera kwamba nitaweza kuwa salama usalimini mie. Unaweza kukaa kitako pahala peke yako bila kutumia pendeleo. Tayib. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kama kawaida yake Imam Nawawi, kila mlango anaoanza huwa anaweka aya mbili tatu kwanza kama kifungulio cha mlango, halafu baadaye ataleta hadithi. Aya alizoziweka katika kufungulia mlango huu anasema, walamma raa almu'minuna alahzaba, na wakati walipoona Waislamu wenye imani makundi ya makafiri yanakuja kuivamia Madina katika vita vya Ahzab, au kwa jina jingine vinaitwa vita vya Khandaki. Vina majina mawili, vita vya Ahzab na vita vya Khandaki. Waislamu wenye imani walipowaona makafiri wale na wingi wao, na wao wako katika dhiki iliyokuwa ya kupigiwa mfano, dhiki ya dhiki hasa kidogo kwanza wachache la kulifanya halipo isipokuwa wamebahatisha kuuchimba msingi wa Khandaki, labda itakuwa salama, baada ya Mtume kupewa rai na Salmani Farisi. Hawa Ahzab hum Quraish wa Qais wa Ghatafan, ilikuwa ni makabila matatu ya Waarabu yameungana, Makuraish na Bani Qais na Ghatafan. Hawa makabila walikuja na majeshi kiasi cha 12,000, yani wameazimia kuja kumaliza kabisa neno linaloitwa Uislamu na mtume wao Muhammad kabisa. Safari hii wamekuja kumaliza kabisa. Bwana Mtume sijui la kufanya, hali imekuwa dhiki sana. Tena walikuwa ni malofa sana, makini sana Waislamu, hawana kitu. Salmani Farisi akamuuliza Mtume, ninayo haki ya kukushauri katika jambo hili la vita, au unategemea kwamba wewe ni mtume utaposema ndio hivyo hivyo unapata wahi? Mtume akasema, hata katika mambo ya vita mimi huwa natumia fikra yangu. Hivyo basi sisi kwetu kule katika Ufusi tunao mtindo wa kuchimba msingi unaozunguka kutoka mpaka na mpaka, halafu wale maadui hawawezi kuingia kwa gurupu moja hasa kutuvamia, itabidi achupe mmoja mmoja kuingia ndani. Atakayechupa mmoja mmoja tunamuua kwa urahisi sana. Hiyo itakuwa kama ni defense yetu, lakini kukaa hivi hivi tu, tusikae hivi hivi. Mtume akasema hiyo rai naiwafiki na kuifanya. Msingi ukachimbwa. Inasemekana msingi huo uliozunguka baina ya mpakani kwenye majabali na kwenye nyumba za Madina umechukua muda wa siku 6. Fikiria watu waliochimbaje msingi huo. Ukibahatika kwenda katika kutembelea ziara huko kwa hala mpaka leo katika maeneo yaliyopita msingi ule, Baina ya nyumba za Madina mpaka kwenye majabali, mpaka leo kumbukumbu ipo. Watakupeleka watu ziara, utakwenda kuangalia masafa yaliyopo ya. Ingawa watu wengine tena wakifika pale watakushirikisha sisi wapate mchanga wake wachukue nyumbani kwa kuitakidi labda itakuwa dawa ya maradhi, hamna kitu. Na kutaka lazima aswali rakaa mbili kwenye misikiti iliyojengwa pale. Msikiti wa pale ni kama misikiti mingine, ila unaweza kufunga safari katika msikiti wa Mtume wa Madina ndani, au Baitul Haram au Baitul Muqaddas. Kama hapo swala zake tofauti malipo yake, lakini misikiti mingine yote sawa sawa na ukweli. Basi msingi ukachimbwa kutwa na kucha, ikafika wakati Mtume wa Mungu amefunga jiwe tumboni kwamba yuko taabani sana, hana nguvu ya kusukuma silaha kuipiga ardhini, kama anavyohadithia sahaba Jabir radhiallahu anhu. Anasema Jabir, inna kunna yauma al-Khandaq, hakika sisi tulikuwa katika siku ya vita vya Khandaq. Nahfiru, tunachimba msingi ule. Faaradat kudiyatun shadidatun, mara wakati tunachimba ukatokezea mwamba mkubwa chini, jabali moja hivi, jiwe gumu mno. Vikundi vyote vilikuja pale kupiga masururu vikashindwa, na njaa tupu watu. Akitema mate mtu hayaruki, yateremka kidevuni hayo, kwa sababu hana nguvu hata kutemea mate. Njaa kweli kweli, na vita, majeshi ndiyo yanakuja kwa njiani huko. Anasema Jabir, fajau ila nabii, masahaba kikatoka kikundi kumwendea Mtume kumpa habari hii, e bwana we, kuna mwamba chini mkubwa sana unatuharibia kazi hivi sasa, hatuwezi kuchimba. Faqalu, wakasema masahaba, hadhihi kudiyatun, huu mwamba aradhat fil khandaki, umetokezea ghafla, hatukutegemea katika shimo hili. Faqala, Mtume akasema, ana nazilun, hapana hofu vijana, nitateremka chini mimi. Allahumma salli wa sallim alayhi, nitateremka chini. Thumma qama, kisha akainuka Mtume, wa batnuhu maasubun bihajar, na tumbo lake limefungwa jiwe, taabani, njaa inamuuma. Hiyo kazi wanaifanya, chakula hawana. Anasema Jabir, walabithna thalathata ayamin, tukaendelea tunachimba msingi ule kwa muda wa siku tatu, la nadhuku taama, hatuonji chakula chochote, kazi mtindo mmoja. Hivyo ndo Uislamu unapotoka, hata ukatufikia sisi tukaona tunapotezea mdako hivi na dharau nyingi na kutumia pesa nyingi katika mambo ambayo si katika sheria, katika dini, hayamo kwenye fardhu wala sunna. Zinamwagwa pesa chungu nzima. Wenyewe hawa waliokuwa kuchimba kanda siku hizo na njaa na kufunga mawe tumboni, kama wangetokea ghafla wakatufumania na hii dini tunavyoichezea, wangetukata vichwa sote, hatuna maana. Huko ndiko unakotoka Uislamu huko. Tukakaa siku tatu, la nadhuku taama, hatujaonja chakula chochote. Fa akhadha nabiyu, Mtume akachukua almiwala, chombo cha kuchimbia, yaweze kuwa sururu hilo au chochote, mtaimbo. Fadharaba, akapiga bwana Mtume kwenye mwamba, akapiga dharuba ambayo ulitoka moto. Moto ule ukatawanyika, ukenda upande wa Fursi, ukenda upande wa Warumi. Mtume akapiga Allahu Akbar na kubashirieni, ikiwa mimi nitaondoka duniani, Waislamu jihakikishieni, mtateka Fursi, mtateka Rumu, mtateka hivi. Akapiga tena Mtume.
Anasema alipopiga dharba ile, faada kasiban ahyala au ahyama, jiwe lile likarejea kama ni mchanga uliolaini. Dharba ya Mtume kapiga na njaa, piga mwamba ule, basi mwamba ulivurugika ukawa kama mchanga tepetepe laini. Fakultu, Mtume baada ya kumuona kafanya kazi ile na jiwe liko tumboni kafunga, tumbo limekamatana na mgongo, kakondeana njaa. Anasema Jabir, fakultu ya Rasulallahi, nikaomba ruksa pale, Mtume wa Mungu, idhan li ila albaiti, niruhusu nende nyumbani mara moja, na haja muhimu sana. Aliponipa ruksa Mtume kwenda nyumbani, fakultu limraati, nikamwambia mke wangu, raaitu binnabii shay'an, bwana we, nimeona kwa Mtume mimi jambo kubwa sana ambalo ma fi dhalika sabrun, haiwezekani kulivumilia, siwezi tena. Na kuuliza mke wangu, fa indaki shay'un, humu ndani kuna chochote kukila? Faqalat, akajibu mkeo Jabir, indi sha'irun wa anakun, mimi nina kiji shairi ngano ghafi kidogo, wa anakun, na kipo kijindamandama kigonjwagonjwa hapo nje pembeni, kijindamandama labda cha ng'ombe hivi au cha ngamia nini kipo. Ala, basi fadhabahtu lanaka, nikamchinjilia mbali ndama yule, watahantu shaira, na nikakanda ile ngano kidogo iliyokuwepo, hata jaalna lahma filburma, mpaka tukapata ile nyama tukaitia kwenye bokoboko, ikawa kitu bokoboko. Thumma jitu nabia, kisha nilipohakikisha kwamba kipo chochote maatayasara kule kitu kidogo tu, nikamwendea Mtume, wala ajinu kad inkasara, na kule bokoboko ngano ile inafanya kazi kwa jikoni, mambo yamekuwa mazuri yatokota. Nikarudi kwa Mtume nikaliacha walburmatu baina alathani, bokoboko liko kwenye mafia pale, qad kadat tandaju, linakurubia kuiva. Fakultu, nilipofika kwa Mtume nikamwambia, tuayimun li, nyumbani Mtume kuna chochote kidogo. Fakum, nataka unyanyuke wewe Mtume, ya Rasulullah, wa rajulun au rajulani, na mtu mmoja au wawili hivi kiasi, ukapate chochote. Hali mbaya sana kwenye handaki ile. Qala, Mtume akamuuliza Jabir, kam huwa, hiyo matayasara inafikaje nyumbani? Kijindama mmekichinja hivyo, ehe, na nini? Na kulikuwa na ngano ghafi fanya bokoboko hivi. Basi anasema fadhakartu lahu, nikamtajia habari ya ndama yule na bokoboko lile. Faqala, Mtume akanambia, kathirun tayyibun, hicho chakula kingi na ni kizuri mno. Qul laha, mwambie mkeo nyumbani, la tanzii lburmata wala lkhubza min at-tanuri hatta atiya, mwambie asiliondoshe bokoboko wala mkate wa ngano ule kutoka kwenye tanuri la moto pale mpaka mimi nije. Akiondosha pengine zile karama zitaondoka. Aweke hapo hapo, nakuja mimi sasa hivi. Faqala, halafu Mtume akatoa tangazo kwa masahaba wote waliochimba handaki ile, qumu, eha, wacheni kwanza kazi na dawa, twendeni huku, imetokezea kheri. Faqama almuhajiruna, wakasimama muhajirina wote walioko pale, wal ansaru, na ansari wote. Fadakhala, na mimi nilipoyaona matangazo yale, fadakhaltu alaiha, nikakimbilia upesi kwa mke wangu. Jabir asema, fakultu, nikamwambia, waihaki, utakiona chako leo.
Ole wako leo bibi, leo umechukua fedheha. Mtume kawachukua muhajirina na ansari wote, wanakuja kwenye kibokoboko hiki chakula cha watu watatu. Qad jaa an-nabiyu, Mtume anakuja, walmuhajiruna na muhajiruna, walansaru wa man ma'ahum, na wengine walikuwa nao pamoja. Qala, yule mkeo Jabir, lakini alikuwa mwanamke mwenye akili, akamwambia hal saalaka, kwani mtume alikuuliza swala lolote kuhusu chakula hiki? Qultu naam, kaambia ehe. Kaniuliza kwanza una kiasi gani huko kwa nini? Nikamjibu ala, basi kwa hali kama hiyo mimi sina wasiwasi. Anakuja na miujiza yake Muhammad, kama kishakuuliza na kishafahamu chakula kilichopo ni kiasi kadhaa kadhaa, halafu akawachukua masahaba wote, sina wasiwasi. Qala dkhulu, Mtume akawaambia ingieni, wala tadaghatu, na wala msifanye ajizi, msichelewe, na wala msifanye zogo. Inasemekana kwamba aliwapanga kumi kumi, akawa anapakua pakua bwana Mtume kidogo, anawaambia 10 ingieni mara moja sasa hivi. Wanakuja watu 10 wanaondoka, Mtume anacheka tena kidogo, anawaambia njoni 10 wengine, 10 wanatoka, 10 wanaingia, 10 wanatoka, 10 wanaingia, mpaka wakamalizika wote masahaba, na kikabakia chakula bado kingalipo. Faqala, Mtume akamwambia yule mwanamke, kuli hadha, na wewe mama vile vile kula chakula hichi, wa uhdi, kisha utoe hidaya, fa inna nnasa asabathum majaa. Jirani zako angalie, mimi ninajua Madina sasa hivi imejaa, kula na wewe kidogo, na kilichobaki vile vile wape majirani, hali mbaya sana. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba, lakini ilikuwa ni yakini, wameshinda kwa sababu ya yakini walikuwa nayo. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi pale kwa yakini, kwa kujua Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao. Kuna aya zinawapitia kwenye nyoyo zao zinasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu, sisi lazima tutawanusuru mitume yetu na wale waliokuwa pamoja nao. Sasa mlango unafunguliwa kwa aya ya Qur'ani, anasema walamma raa almu'minuna alahzaba, na wakati walipoona waumini majeshi ya makafiri yapatayo 12,000, qalu, wao walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya leo ndiyo yale aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumeambiwa zamani sisi kwamba mtakutana na maadui msubiri, na huu ndo mtihani wenyewe tabia ya kufika. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, hawakupata kutetereka hata kidogo, wakasema amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake, na lazima tutashinda. Wama zadahum, jeshi lile halikuwazidishia jingine wao illa imanan wa taslima, isipokuwa iliwazidishia kuamini zaidi na kunyenyekea zaidi amri za Mwenyezi Mungu. Hakuna jingine zaidi kwa wao. Inshallah tutakuja kuendelea katika darasa ijayo. Kwa leo kwanza tutafikia hapa inshallah, na Mungu akipenda darasa ya kesho kama kawaida Ijumaa itakuwa ni fiqh sunna, tukijaliwa inshallah. Kesho Alhamisi fiqh sunna ni ahkamu janaiz, Ijumaa ndio fiqh sunna. Kwa hivyo kesho tutakuwa na ahkamu janaiz ya Muhammad Nasiruddin Albani, siku ya Ijumaa ndio fiqh sunna. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة